Mpenzi mtazamaji wa Soma Vitabu TV, ninakukaribisha leo tena uweze kufahamu machache kuhusiana na tiba rahisi ya kikohozi. Leo niko na hiki kitabu tena. Baadhi ya watu wameniuliza kitabu kinapatikana wapi na nimewaelekeza namna ya kukipata kitabu. Kwa hivyo ikiwa na wewe bado unakihitaji, basi usisite kunipigia 0745559835. Kikohozi kimekuwa kinawasumbua watu wengi sana na wengi wamekuwa wakihangaika sana kwa tatizo hili la kikohozi. Hiki kitabu katika mfumo wa upumuaji, kwenye mfumo wa upumuaji, kikohozi ni sehemu ya matatizo yanayoambatana na mfumo wa upumuaji. Kwa hivyo hapa anaeleza tiba rahisi kwa ajili ya mfumo wa upumuaji. Tazama maelekezo yaliyotolewa kwenye hiki kitabu. Viungo, unapaswa kuwa na matunda gani? Unapaswa kuwa na tunda la feneri. Feneri ukienda sokoni kama kawaida yanapatikana, uliza feneri kitunguu utaonyeshwa. Lakini uwe na kitunguu maji, uwe na karoti pamoja na kijiko kimoja cha asali. Kwa hiyo utaandaa, utachakata vitu vyako, halafu utaweka kwenye blender. Juisi itakayotoka hapo itakuwa ni nzuri sana kwa ajili ya kushughulika na kikohozi. Kikohozi kinatibika na hii ndiyo njia rahisi kabisa ya kushughulikia kikohozi. Katika mfumo wa upumuaji kuna tatizo pia la pumu. Pumu imekuwa ni tatizo kwa watu wengi na wengi wamekuwa wakijiuliza wanaweza wakatumia nini ili kuweza kujikinga na pumu. Pumu tiba yake ni rahisi sana. Tazama, unapaswa tu kuwa na ndizi moja ya wastani, uwe na tunda moja la kiwi, uwe na kikombe kimoja cha juisi ya tufaa. Nilikwambia jana tufaa ni apple, umeona. Lakini pia uwe na nusu kikombe cha maji. Kisha utachanganya, weka hizo ndizi zako, weka ndizi, weka juisi, weka tufaa kwenye blender, saga mpaka upate kimiminika laini, na kisha utaongeza maji ili kuendelea kuchanganya mpaka utakapopata mchanganyiko ulio sawa na ulio mzuri kunywa, hususani kwa watoto. Kwa hiyo hiyo ni tiba rahisi. Mtazamaji, mimi ninakuelekeza hiki ambacho kimeelekezwa kwenye kitabu hiki cha Sharubati za Kiafya, na nikusisitize tu kitabu hiki kisikose nyumbani kwako, utakifurahia na kitakuwa na matokeo makubwa. Kwa mfano, katika swala la upumuaji, kuna watu ambao wameathirika na uvutaji wa sigara. Sigara imeleta matatizo makubwa kwao, hasa katika mfumo wa upumuaji. Lakini unaweza ukaepukana na kuacha kabisa tatizo hili la uraibu katika uvutaji wa sigara. Unaambiwa kwamba limao ni tiba nzuri sana na inakata hamu ya mtu kuvuta sigara. Kwa hiyo tumia limao kwa wingi katika maelekezo yaliyotolewa. Kwa mfano hapa nakwambia uwe na ndimu au limao, uwe na karoti, uwe na kiini cha ngano, lakini uwe na majani ya moras. Kwa hivyo changanya, menya hizo ndimu, andaa limao pia na karoti, alafu endelea na hatua zitakazofuata. Kitabu hiki kina manufaa sana. Utakapokuwa na kitabu hiki utaepusha gharama zako nyingi ambazo ungezitumia hospitali kumwona daktari na vitu vingine, madawa na shughuli zote za matibabu. Kwa hivyo mpendwa, hebu kitabu hiki kisikose nyumbani kwako. Tafadhali sana, kisikose nyumbani kwako. Viko vitu vingi sana. Tazama hapa ni masuala ya Vinywaji kwa ajili ya tumbo. Mungu akubariki, endelea kufuatilia TV hii na utagundua siri nyingi zilizopo katika vitabu.